Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Yanga itapanda boti kurejea mjini Dar es Salaam kesho baada ya kutolewa kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa penalti 5-4 na URA ya Uganda kufuatia sare ya 0-0 ndani ya dakika 90 jioni ya leo Uwanja wa Amaan Zanzibar. Yanga imeendeleza utamaduni wake wa kufanya vibaya kwenye hatua ya matuta baada ya mshambuliaji wake Mzambia Obrey Chirwa kumdakisha mpira kipa wa URA Alionzi Nafian. Kama ilivyo kawaida ya watani wa jadi ni kutaniana, msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara hakubaki nyuma. Katika akaunti yake ya Instagram ameposti hiki, anasema sinaga caption mimi kwenye mambo serious, andikeni mtakavyo dadadadeki. Hayo ndo maneno ya Haji Manara, msemaji wa klabu ya Simba. Chirwa alikosa penalti ya mwisho ya Yanga baada ya wenzake wote wanne, Mkongo Papy Kabamba Tshishimbi na wazalendo Hassan Kessy, Raphael Daudi Lothi na Gadiel Michael Mbaga kufunga katika mchezo uliochezeshwa na refali Isa Haji aliyesaidiwa na Sheikh Suleiman na Mwanaija Makame. Chirwa alikuwa kwao Zambia kufuatia mgomo wake wa kushinikiza alipwe fedha za usajili na amerejea juzi Dar es Salaam na moja kwa moja kusafirishwa kupelekwa Zanzibar kabla ya kuingizwa uwanjani kipindi cha pili. Na hata penalti aliyokwenda kuipiga ilikuwa ya ovyo kabisa na kipa wa URA hakuhitaji kujisumbua na kuiokoa, kwani mpira ulikuwa mikononi tena pale pale aliposimama. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu andiko subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na kwaheri.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.